Yes, bana, chukua time yako safi, chukua time yako fresh kabisa kupata updates kupitia Umoja TV, na mimi naitwa Ezma. Bana, katika mitandao ya kijamii Marioo ameweza kuzua gumzo kubwa sana, na hiyo ni baada ya kuweza kuposti picha ya kitanzi na bila kuandika caption yoyote, hali ambayo imeweza kuacha maswali mengi sana na watu wengi kuwa hawaelewi kitu ambacho kinaendelea katikati, au sio? Na baada ya kuposti hiyo posti ambayo ni picha ya kitanzi, kuna baadhi ya watu ambao wamekuja ku comment hapa. Sasa mimi nitakusomea posti za mastaa ambao inaonekana kuna wengine wanaelewa kitu ambacho kinaendelea na wengine hawaelewi kabisa, au vipi? So tena kusoma baadhi ya comments ambazo zimeweza kushuka hapa. Naanza na Romy Jones ambaye ameandika mtume. Okay, Dogo Janja ameandika kula mkono mdogo wangu, achana na nyama. Mwijaku ameweza kuandika oho, kumekucha, dondosha kitanzi. Hasa Mwijaku anachomaanisha kwamba kuna ngoma si inakuja inaitwa Kitanzi au ni project, hatujui bana. Juma Lokole ameweza kuandika unajiua jamani, afu ameweka emoji za kulia, au si? Afu Whozu ameweza kuweka emoji za kucheka. Kalima Story ameweza kuandika Diamond rudisha demo wa watu utapata kesi huku. Sasa hapa hivyo Kalima Story alivyoandika kwamba Diamond rudisha demo wa watu huku, inamaanisha kwamba ni zile romance za kwamba Diamond anatoka kimapenzi na Mimi Mars. Na ikumbuke hapo nyuma kidogo kulikuwa na scandal pia kwamba nani Marioo anajihusisha kimapenzi na Mimi Mars. Sasa watu wameweza ku connect some dots ambazo za Marioo pamoja na Mimi Mars, pia Diamond na Mimi Mars. Sasa watu wanajua kwamba Mimi Mars ametoka kwa Marioo ameingia kwa Diamond, ndio kitu ambacho kinamfanya mshikaji aweke kitanzi, atuelewe kitu ambacho kinaendelea hapo, au sio? Na comment nyingine ni Albert Process ambaye ameandika mdogo wangu nakupigia simu sikupati na sikuelewi, unanichanganya. Hapo watu hawaelewi kitu gani ambacho kinaendelea hapo, au sio? Okay, na soma comments nyingine ambayo ni ya Sudi Brown ambaye ameandika oho. Okay. Na mwingine Official Nai ameandika usifikie huko jamani, we love you. Kama ameweka emoji za kulialia hapa. Na producer mwingine huyu hapa ameandika nani Kapipo Beats ambaye ni producer mdogo wake Aba, huyu ameandika kwamba Marioo vipi tena bro, alafu nakupigia upokei. Sasa hapa bado watu wanashinda kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea, lakini comment ambayo imekuja kuwa kubwa zaidi ni ya Meja Kunta ambaye ameandika kwamba Marioo ndugu yangu, mapenzi ni miyayusho, wanawake huwafanya wanaume kama sehemu ya kusogeza mambo yao, mwisho wanasepa. Piga kazi mwanangu, mwanangu, mapenzi yapo, ila sisi mashemeji tumeumia sana jinsi tulivyoishi na wewe vizuri. Mimi Mars ameweza kumtagi pale Mimi Mars, na hapo watu ndo wanazidi kuwa waelewi kabisa, maana ukisikia wameconnect na Mimi Mars pia wanajua kwamba labda ndo zile rumors na Diamond kwamba anatoka na Mimi Mars ndo zinamfanya mpaka Marioo achanganyikiwe, labda ni kweli zile habari ni za kweli, na Marioo ameweza kuposti picha ya kitanzi kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea, au Marioo ana mambo yake kabisa ametendwa huko labda na mpenzi wake na vitu kama hivyo. Sasa kwa Meja Kunta hapa kumtagi Mimi Mars, watu kucomment na kumuingizia Diamond huko ndani, ndo wanakamilisha ule usemi kwamba kulikuwa kuna mahusiano kati ya Marioo pamoja na Mimi Mars, au sio? Na hizo ni baadhi ya comment tu ambazo zipo katika hiyo post ambayo Marioo ameweza kuweka kitanzi hapo, au sio? Lakini kwa nyuma kidogo pia Marioo aliweza kupost siku ya jana, aliweza kuposti picha akiwa amevaa nguo nyeupe afu amekaa sehemu fulani hivi, na akaweza kuandika hivi mapenzi ni kitu gani? Akaweka kiulizo afu akaandika kama hujui tuseme asante. So ukisoma vizuri hizo comments na hizo posts za Marioo, unajua kabisa kuna kitu kinaendelea kwa Marioo. Labda kama sio ni masuala ya Diamond pamoja na Mimi Mars, ingawa watu wanajaribu kuconnect, labda kuna kitu kingine ambacho kinaendelea hapo kati. Si hatujui, nimejaribu kusanua kupitia Umoja TV na mimi naitwa Ezma. Cha msingi usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Umoja TV na kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni, utakometisha sana. See you another time if you know now route.